John Wanyama yupo ili atueleze kuhusiana na jinsi jamii ya Waislamu katika eneo hilo wanavyojiandaa kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wanyama.
Mashirima, Waislamu wanasema kwamba pengine Ramadhani hii ni tofauti kabisa na Ramadhani zingine ambazo zimepita kwa miaka iliyopita, na wote wale ambao ni baraza la maimamu katika ukanda huu wa kaskazini mwa bonde la Ufa wamefika hapa, wanasema kwamba wameanza mikakati ya kuhakikisha tu kwamba wanahamasisha wafuasi wao ili Ramadhani itakapoanza pengine hapo Ijumaa ama Jumamosi, basi watakuwa sawa kufuatilia Ramadhani hii ambapo ni mwezi mtukufu kwa ndugu zetu wa dini hii ya Kiislamu. Lakini tuzungumze tu na Sheikh hapa Bini aweze kutueleza pengine, Sheikh, mmejiandaa kivipi mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ramadhani hii ya aina yake haijaishuhudiwa.
Kwa hakika kama ulivyosema ndugu mtangazaji, hii Ramadhani ya mwaka huu ni Ramadhani ya kipekee. Tunaita Ramadhani na Corona kwa sababu kumeingia katika hili janga, na kama Waislamu wa area hii ya North Rift, miaka yote kwanza huwa tuna programu kujiandaa katika mwezi wa Ramadhani. Tunakusanya vyakula kuwasaidia wasiobahatika katika maisha. Kama unavyoona, labda mpiga picha wako anaweza kuonyesha, tumeanza kukusanya chakula ambao kila mtu kile alichonacho, ikiwa ni bandali moja, ikiwa ni mbili, ikiwa ni tatu, watusaidie ili tuwasaidie wale wasiojiweza. Ramadhani ya mwaka huu inakuwa tofauti sana na Ramadhani nyingine kwa sababu misikiti ndio hiyo imefungwa. Kwa hivyo ile swala ya jamaa itakuwa haitopatikana kama zile swala nyingine, kama ile Ramadhani nyingine. Lakini kwa sababu ibada ya Mwenyezi Mungu si lazima tuifanye ndani ya msikiti, ni tunawanasihi Waislamu wa Kenya mzima na dunia kwa jumla, mwaka huu kwa vile Mwenyezi Mungu ametupa mtihani wa Corona, tuzidishe zile ibada, tusome Qur'ani kwa wingi, swala ya tarawehe ambayo ni sunna basi tuisome, tuiswali majumbani pamoja na watoto wetu na mabibi zetu. Uzuri wake inakuwa mara nyingi tukisha kufuturu watu wanaenda kukaa katika maskani kule kutia story na mara itakuwa hakuna. Ni kumaanisha tukisha kufuturu tu ibada ianze saa hiyo hiyo, ikiwa ni kusoma Qurani, ikiwa ni kusali tarawehe, ikiwa ni kuleta adhkari na mambo yote ambayo yalikuwa tumeachana nayo katika miezi hii mingine. Ramadhani tuiweke mbali na tuombe Mwenyezi Mungu mambo yale ya haramu. Kuna watu huja wakakaa wakalewa, ikifika Ramadhani ndio wakaacha. Tungeliwanasihi Ramadhani hii iwe ni dawa, waache zile mambo ya haramu na iwe ni yenye kuendelea. Tukiyafanya haya kwa nia ni mzuri, huku tukimwomba Mwenyezi Mungu na tukimlilia Mwenyezi Mungu, tukimnyenyekea Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya mwezi huu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu atatuondoshea janga hili. Kwa hivyo hii Ramadhani hii ni ya kipekee ukilinganisha na ile Ramadhani zingine.
Asante sana Sheikh. Huyo ni Sheikh Bini, na vile umeweza kusikia hapo Mashirima ni kwamba wanasema kwamba ibada hii isiachwe, kwani kila Muislamu mahali popote alipo, licha ya kwamba misikiti yote imefungwa katika kaunti ya Uasin Gishu, basi wana nafasi ya wao kufanya maombi yao manyumbani mwao. Lakini tayari wameanza kukusanya chakula hapa Mwanahamisi kwa wale ambao hawajiwezi. Mashirima, wale ambao hawajiwezi wanasema kwamba watahakikisha kwamba kila mtu ameweza kupata tende, au kila mtu ameweza kupata pengine kama ni mchele ama chakula ile ambayo itapatikana ili kuwawezesha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ile hali ya kufuturu, kwa kawaida watu wengi huwa katika wanaenda misikitini kufuturu, lakini sasa hili litafanyika manyumbani mwao na wanaarifiwa kwamba waendelee kuzingatia yale yote ambayo serikali imetoa na Wizara ya Afya. Kutoka kwangu sina la ziada, kwako studio Mashirima.